Rais Vladimir Putin amesema Urusi imekubali mapendekezo ya Marekani ya kusitisha vita, lakini akatilia mkazo kwamba makubaliano yoyote ya usitishwaji vita yatapaswa kuelekea katika upatikanaji wa amani ya kudumu. Masharti ya kiongozi huyo wa Urusi yameitia mashaka Ukraine, ambayo imesema Putin kwa mara nyingine anataka kukataa kusitisha vita zaidi. Ni kutoka kwa Saumu Mwasimba.
Jana Rais Vladimir Putin alizungumzia kwa mara ya kwanza juhudi zinazofanywa na Marekani kutafuta amani katika vita vinavyoendelea Ukraine, na miongoni mwa mambo aliyoyataja ni kwamba nchi yake iko tayari kusitisha vita kama ilivyotajwa kwenye mapendekezo ya Marekani, lakini usitishaji huo wa mapigano utafanyika tu ikiwa kwanza kitashughulikiwa kiini cha mgogoro huu wa Urusi na Ukraine. Putin ameongeza kusema kwamba hadi pale masharti kadhaa muhimu yatakaposhughulikiwa na kufafanuliwa ndipo usitishaji vita utakapotekelezwa. Miongoni mwa masharti aliyoyaweka wazi ni pamoja na kutaka Ukraine iachane na azma yake ya kutaka kujiunga na mfungamano wa kijeshi wa NATO, lakini pia Urusi ikubaliwe kudhibiti mamlaka ya majimbo manne ya Ukraine iliyoyanyakua na idadi ya jeshi la Ukraine ipunguzwe. Na juu ya hayo ametaka vikwazo vya mataifa magharibi dhidi ya nchi yake viondolewe na uchaguzi uitishwe nchini Ukraine, jambo ambalo Ukraine imeshasema ni mapema mno kuzungumziwa wakati nchi hiyo iko chini ya sheria ya kijeshi. Rais Donald Trump, ambaye amesema anataka kuzungumza na Putin kwa njia ya simu, amesema taarifa iliyotolewa na Putin inaonyesha matumaini sana na kwamba anatarajia Moscow itachukua hatua sahihi. Trump akaongeza kusema kwamba mjumbe wake maalum Steve Witkoff alifanikiwa kuzungumza jana na viongozi wa Urusi kuhusu pendekezo hilo la kusitisha vita lililokubaliwa na Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky hata hivyo hakuridhishwa na kilichosemwa na Rais Putin. Kwa mtazamo wake, Putin hana haja ya usitishaji vita bali anapiga danadana ili kuendelea na umwagaji damu nchini Ukraine.
Такими передумовами, що взагалі нічого не вийде.
Hii ndiyo sababu mjini Moscow wanatoa masharti katika fikra hii ya usitishaji mapigano. Ni kusema hakuna chochote kitakachofanyika au lau makubaliano hayo yatacheleweshwa kadri inavyowezekana. Mara nyingi Putin anafanya hivi, hasemi hapana moja kwa moja, lakini anahakikisha kwamba kila kitu kinajiburuza na suluhisho linashindwa kupatikana.
Та унеможливлює нормальні рішення.
Kwa upande mwingine, Umoja wa Ulaya umetangaza kuiongezea vikwazo Urusi. Na katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya kigeni wa kundi la nchi tajiri kiviwanda la G7 huko Canada kuhusu Ukraine, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy amewaambia wenzake kwamba usitishaji vita itakuwa hatua ya kwanza ya kufungua njia ya kufanyika mazungumzo ya kumaliza mzozo huo, lakini sio sawa kwa Rais Putin kuweka masharti kwenye makubaliano hayo ya usitishaji vita. Mtawala wa Saudi Arabia Mwanamfalme Mohammed bin Salman amemuhakikishia Putin kwamba nchi yake inaunga mkono juhudi zote za kumaliza vita nchini Ukraine. Wakati huo huo, Urusi imesema vikosi vyake vimekiteka kijiji kingine katika jimbo la Kursk.
Haya ndio hayo ambayo yanaendelea katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine, juhudi za kuleta amani, lakini pia mapigano yakiendelea. Tutaendelea kukujuza msikilizaji, lakini pia unaitufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube na Facebook.